Maafisa wa upelelezi hii leo wametoa orodha ya vijana watano wanaotafutwa kwa tuhuma za ugaidi, mmoja wao akiwa mfungwa wa ugaidi aliyeachiliwa na kutoweka Elgiva Bwire. Maafisa wa upelelezi sasa wametangaza zawadi ya shilingi milioni 10 kwa yeyote aliye na habari zitakazosaidia kukamatwa kwa Bwire na wenzake waliotajwa kuwa hatari kwa usalama wa taifa. Hassan Mugambi ana taarifa hiyo kwa kina.
Kisa cha kutoweka kwa mshukiwa wa ugaidi aliyehukumiwa na kutamatisha kifungo chake katika gereza la Kamiti Elgiva Bwire kimechukua mkondo mpya hii leo baada ya serikali kutoa orodha ya washukiwa watano wa ugaidi wanaodaiwa kuwa na njama ya kupanga mashambulizi humu nchini. Sasa yeyote atakayetoa taarifa zitakazopelekea kukamatwa kwa mshukiwa huyu atakabidhiwa kima cha shilingi milioni 10 na serikali. Idara ya upelelezi inadai kuwa Bwire na wenzake ni wanachama ama wana nia ya kujiunga na makundi ya kigaidi ya Al-Shabaab na ISIS. Katika taarifa iliyochapishwa na idara ya upelelezi DCI, serikali inadai kuwa Bwire, ambaye pia anafahamika kama Saif Din Mohammed ama Jafel Okuku ama Abu Muad, alitoweka pindi alipoachiliwa kutoka gereza la Kamiti. Taarifa hiyo inadai kuwa Bwire aliapa kutekeleza shambulizi la kulipiza kisasi cha kifungo chake dhidi ya idara ya usalama na wananchi. Anaaminika kuwa amejihami na hatari kwa usalama. Mwingine mwenye rehani ya shilingi milioni 10 ni Salim Rashid anayejulikana kama Chotara ama Turki kwa jina la majazi. Ni mshukiwa wa ugaidi aliyeachiliwa kwa dhamana. Anadaiwa kutorokea nchini Msumbiji alikotekeleza mashambulizi katika kundi la Daesh. Akiwa humu nchini pia anadaiwa kutekeleza mashambulizi jijini Mombasa. Mwingine aliyetajwa kuwa hatari kwa usalama ni Mohamed Abubakar almaarufu Minshwari anayeripotiwa kutoka eneo la Kibokoni jijini Mombasa na inaaminika kuwa alijiunga na kundi la Al-Shabaab. Mshukiwa Trevor Ndwiga almaarufu Idris Jamal yuko nje baada ya kuachiliwa kwa dhamana katika kesi ya ugaidi. Mshukiwa huyu anayedaiwa kuwa mwanachama wa Al-Shabaab anatoka maeneo ya Hamza Makadara hapa jijini Nairobi. Pia anaaminika kuwa mwenye kujihami na hatari kwa usalama, na yeyote atakayemkamata ama kutoa taarifa kumhusu anaahidiwa shilingi milioni 10 na serikali. Idara ya upelelezi pia imemtaja Barigi Abdikadir Haila anayeaminika kujiunga na Al-Shabaab hivi majuzi kuwa mshukiwa sugu anayesakwa. Barigi kutoka eneo la Manyatta Burji, kaunti ya Marsabit, anaaminika kuwa na silaha hatari. Orodha hii inajiri siku chache baada ya kuachiliwa kwa mshukiwa Elgiva Bwire kutoka gerezani alikokuwa anatumikia kifungo cha kujihusisha na kundi la Al-Shabaab. Bwire, mamake Jacinta Bwire, wakili wake Profesa Hassan Nandwa na kakake Bwire John Musumba walitekwa nyara na watu wasiojulikana. Wote isipokuwa Bwire waliachiliwa wasieleze walikokuwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.